Kristo iwe nanyi. Jumapili iliyopita tuliadhimisha Jumapili ya Matawi, na katika adhimisho lile tulishuhudia kuingia Yesu Kristo kwa shangwe Yerusalemu, lakini pia tulishuhudia kuanza kwa mateso yake. Wale wale waliompokea kwa shangwe, hao hao walikengeuka na kuanza kusema asulubiwe. Leo ikiwa ni siku ya pili ya siku tatu za Pasaka zinazoitwa Triduum, tunaadhimisha fumbo la wokovu wetu. Leo na kesho ni siku mbili maalum kabisa ambazo katika kanisa hatuadhimishi misa takatifu. Leo tunatafakari na kuadhimisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunafanya hivyo tukilenga mambo matatu. Kwanza kabisa, tumepokea neno la Mungu ambalo limetupa simulizi la mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo la pili, tutakuwa na ibada ya kuabudu msalaba mtakatifu. Ningependa hapo tuwe makini, tusiwe na mgogoro wa imani, kwa kuwa hatuabudu msalaba kama mti haidhuru, bali tunauheshimu na kuabudu msalaba tukimtazama Yesu Kristo ambaye alijishusha, akajinyenyekesha na kutundikwa juu ya msalaba kwa ajili yetu. Jambo la tatu, tutakuwa na fursa ya kupokea Ekaristi Takatifu ambayo inatushirikisha tendo la upendo mkuu wa Kristo aliyejitoa bila kujibakiza kwa ajili yetu. Tukifanya rejea kwenye simulizi la Injili takatifu tuliyosikia, tunakuta kuna mkanganyiko mkubwa. Kuna watu wenye misimamo mbalimbali wanaojitokeza kwenye somo la Injili la leo. Wako watu wanaojibainisha kama watu wa Mungu, lakini watu hao hao ni watu wasio na msimamo, watu wasio waadilifu, watu wasio watenda haki. Kwa kuwa kama wangekuwa na msimamo na uadilifu, angesema Yesu asulubiwe. Upande wa pili, tunakutana na viongozi wakiwakilishwa na Pilato, ambao ni viongozi wasio na uti wa mgongo. Tumesikia kwamba Pilato amemuuliza Kristo maswali mara kadhaa na akatambua kwamba hana kosa. Lakini licha ya kutambua kwamba hana kosa, hakuthubutu kumwacha huru kwa kuwaogopa Wayahudi Bado amemhukumu asulubiwe. Ndugu zangu, hata sisi inawezekana katika mwendo wa maisha yetu tukawa hapa na pale tunakuwa hatuna msimamo, hatuthubutu kusimamia haki, hatuthubutu kusimamia ukweli, hatuthubutu kuwatetea wanyonge. Yesu ambaye amejitoa bila kujibakiza kwa ajili yetu, amefanya hivyo kusudi sisi tuwekwe huru. Napenda kuwaalika ninyi mnaotafakari mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, mjipime vizuri na mpanie kusimamia haki, kusimamia ukweli, kuwa watetezi wa wanyonge. Sambamba na hao, tumekutana na watu ambao katika unyonge wao wamesimama upande wa Yesu. Mmoja ni Simoni wa Kirene ambaye ametujitosa kuuchukua msalaba pamoja na Kristo. Kila mmoja wetu anaitwa kufanana na Simoni Mkirene, akimsaidia Yesu katika mateso yake. Yeyote tunayekutana naye katika maisha, akiwa ametingwa, akiwa amenyanyaswa, akiwa amedhulumiwa, tunapaswa kama Simoni wa Kirene kusimama upande wake, kumsaidia na kumtetea. Tumeshuhudia pia wafuasi waaminifu. Na kabla ya kuzungumza juu ya hao wafuasi waaminifu, niwakumbushe kwamba Yesu alipoenda kukamatwa, wafuasi wake karibu wote walimtoroka. Wachache tu walithubutu kusimama naye. Kwa namna ya pekee kabisa, Yohane Mtume huyu amemfuata Kristu katika mateso yake mpaka akashuhudia kufa kwake msalabani. Huyu tutakutana naye mara nyingi kwenye Injili akibainishwa kama mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Naomba nikuambie ewe Mkristo, wewe unawakilishwa na Mtume Yohane, kwa kuwa ndani ya Yohane Yesu amekupenda. Ndani ya Yohane Yesu amekuteua. Ndani ya Yohane Yesu amekufanya uwe mfuasi wake mteule na shahidi wa mateso, kifo na ufufuko wake. Tumeshuhudia pia uwepo wa wanafunzi waaminifu, wakiwemo hasa kina mama, Mama Maria, Maria Salome na Maria Magdalena, ambao wameambatana na Yesu katika njia ya msalaba mpaka mwisho, mpaka wakashuhudia akikata roho kwenye mti wa msalaba. Ndugu zangu, hawa kina mama ni wafuasi waaminifu, ni wawakilishi wetu. Hebu tujifunze kutoka kwao. Na Yesu anayetupenda katika mateso yake amefanya maamuzi mazito. Ningependa nikondokeze mawili. Kwanza, kabla ya kukata roho, Yesu amemuita mama yake, akamkabidhi kwa Yohane.
na kumwambia mama, huyu ndiye mwanao. Pili, akamwita Yohane akamkabidhi kwa mama yake na kumwambia, huyu ndiye mama yako. Katika kitendo hicho cha Yesu tunakutana na kanisa, kanisa ambalo limeanzishwa na Kristo, limewekwa na Kristo na limepewa mwombezi, Mama Bikira Maria. Katika changamoto zetu za maisha tujifunze kumkimbilia Mama Bikira Maria, kumuomba na kujiaminisha kwake, kwa kuwa yeye ni mwombezi na mtetezi wa wafuasi. Na niwaangalishe, mtakapokutana na watu wageugeu ambao hawamheshimu Bikira Maria, angalieni, msisahau tendo alilolifanya Kristo la kumweka Maria kuwa mama yetu, kumweka Maria kuwa mwombezi wetu, kumweka Maria kuwa mtetezi wetu. Na tufuate basi nyayo za Maria na kunuia kuwa wafuasi halisi, wafuasi thabiti. Ndugu zangu, pamoja na kuliweka kanisa, tumesikia kwamba Yesu akiwa amesha kufa msalabani, askari alikuja akamchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Katika kitendo hicho cha kuvuja damu na maji limezaliwa kanisa, kanisa ambalo wewe na mimi ni washiriki, tuliooshwa kwa damu ya Kristo, tuliowekwa huru kwa maji ya ubatizo. Tumshukuru Mungu ambaye ametuweka huru kihivyo, na tumwombe atudumishe katika ufuasi thabiti, ufuasi amini na ufuasi mtakatifu. Ndugu zangu, tunapoendelea kutafakari mateso ya Kristo, tunuie kuwa mashahidi wake wa kweli, kusudi ulimwengu upate kumtambua Kristo ambaye amejitoa kwa ajili ya wokovu wetu. Amani ya Kristo iwe nanyi.